Ebana, mambo vipi? Hii ni JAhctive TV. Karibu na asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzungumza hapa. Lakini shukrani pia kwako wewe ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unatupata katika channel yetu ya JAhctive TV. Usiache kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, ambalo litakufanya wewe ujisajili moja kwa moja bure kabisa kuwa mwanafamilia na kuendelea kuzipata zote taarifa zetu za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ambalo tunalitazama hii leo ni sintofahamu pia ambayo imeibuka siku moja iliyopita, ama sintofahamu ambayo iliibuka hapo jana ikimuhusisha afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ambaye aliandika kujiuzulu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Hii ikionekana kuwa ni taarifa ambayo iliwashtua wengi zaidi kwa kile ambacho watu wengi walikuwa hawajatamani kukishuhudia kwa wakati kama huu ambao Young Africans wako kwenye wakati mzuri, ukizingatia pia Ali Kamwe ameweza kuisaidia Young Africans mafanikio makubwa kweli kweli, jambo ambalo kila mmoja lilimpa mshtuko kwa kile ambacho kiliweza kuonekana hapo jana, Ali Kamwe akitangaza kuachia ngazi huku akisema kwamba mtumbuizaji mzuri ni yule ambaye anajua wakati wa kuondoka stejini. Na hii ilionekana ikizua taswira ya watu wengi, kila mmoja akitamani kufahamu nini kimepelekea Ali Kamwe kuweza kuondoka ndani ya Young Africans, na huku ukizingatia bado alikuwa na mkataba mpaka kufikia Septemba mwaka 2024, angali Julai 2024 yeye ametangaza kujiuzulu katika nafasi hiyo. Lakini wengi wakahusisha na kuto kuelewana na afisa habari ama kuto kuelewana na Haji Manara ambaye alikuwa ni msemaji wa Young Africans kabla ya kufungiwa na shirikisho la kabumbu nchini TFF kutokana na mwenendo wake wa utovu wa nidhamu, jambo ambalo lilipelekea mara baada ya adhabu ya Haji Manara kumalizika mapema Julai 22, 2024, basi akarejea katika nafasi yake. Lakini hiki kikaonekana kama si cha kumpendeza Ali Kamwe, lakini pengine Ali Kamwe sasa akahisi hapa tutafanyaje kazi, tutatendaje kazi wawili ikiwa basi mafahali wawili hatuwezi kuishi ama kukaa katika zizi moja. Hii ndio inatajwa pengine kama sababu ambayo ilimpelekea Ali Kamwe kuweza kung'atuka ama kutangaza kuondoka hapo jana. Lakini licha ya hayo tu ambayo yaliweza kuzungumzwa na kutazamiwa, Ali Kamwe mwenyewe aliweza kuandika hayo, ikifahamika kwamba mchana wa hiyo jana kulikuwa kuna kikao ama mkutano ambao Young Africans ama shabiki walikuwa upate kutoka kwa Ali Kamwe makao makuu ya klabu. Sambamba na hilo, walikuwa wafungwe pia skrini kubwa ambayo wananchi wangetazama mchezo wa Toyota Cup kati ya Young Africans na Kaizer Chiefs, mchezo ambao ulikuwa ukipigwa kule nchini Afrika Kusini. Lakini inaelezwa baada ya Manara kufika katika makao makuu ya klabu, basi lipo jambo ambalo lilizuka na jambo hilo likamkasirisha Ali Kamwe, akaona kufikia usiku achukue maamuzi magumu, na hii ni kuuthibitishia uongozi kana kwamba kama hamtaweza kupanga majukumu ya kiutendaji kati yangu na Bwana Haji Manara, mimi sitoweza kuendelea katika nafasi hii. Ni bora kuikosa hii fedha, ni bora kuikosa hii nafasi, lakini nipate amani ya moyo. Katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram hapo jana majira ya 4 usiku, Ali Kamwe aliweza kuandika jambo ambalo lilishtua wengi na hata leo tayari amekwisha kulifuta. Lakini kile ambacho alikiandika Ali Kamwe, aliandika "A good dancer must know when to leave a stage", kwamba mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Sasa maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba ndio ambayo alikoti na kuandika Ali Kamwe, lakini naendelea kumnukuu hapa akisema, na nina hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki, wanachama wa klabu yetu pendwa, kuwaambia ya kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja.
kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe akimaliza kwa kuandika hivyo. Lakini wakati ameandika swala hili, mitandao mingi kweli kweli, kila mmoja aliweza kupost juu ya taarifa hii kwa mshangao mkubwa juu ya Ali Kamwe kuweza kujiuzulu katika nafasi hiyo. Lakini sasa hakuna ambaye alifahamu nyuma ya pazia nini kilijiri mpaka Ali Kamwe kuchukua uamuzi huu wakati mkataba wake ulikuwa ukimalizika Septemba ama mwezi wa 9 mwaka huu. Lakini yeye aliamua kujiuzulu kabla ya mkataba wake kumalizika, ambapo ni alijiuzulu hiyo jana Julai 28, wakati mkataba wake unataraji kutamatika Septemba 2024. Sasa kama JAhctive TV tukafanya kupekua ama upekuzi na uchunguzi wa kina, pengine tuweze kufahamu ni nini ambacho kilipelekea Ali Shaban Kamwe kuweza kujiuzulu katika nafasi yake ya meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini baada ya kupata taarifa za ndani kabisa ambazo zimeeleza sababu kuu iliyopelekea kitu hiki, basi tumeona sasa leo tuweze kukufahamisha hiyo siri nzito ama yaliyoko nyuma ya pazia ambayo kuyajua, ambayo alipelekea Ali Kamwe kuweza kujiuzulu na hata leo kurejeshwa katika nafasi yake, licha ya kwamba klabu yake ya Young Africans haikutoa tamko kufuatia kujiuzulu kwake wala haikutoa tamko kufuatia kurejea kwake. Lakini rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said sambamba na makamu wake Rafat Ali Haji wamekiri ya kweli kwamba Ali Kamwe amerejeshwa katika nafasi yake na mkataba wa miaka miwili ambao ataendelea kuitumikia Young Africans mpaka mwaka 2026 mwezi Julai. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea ilikuwa ni mtikisiko wa hali ya kawaida tu ambao hujawekwa bayana, lakini baada ya taarifa hiyo si tuliweza kuchunguza pengine nini ambacho kilipelekea. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo JAhctive TV tumeipata kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ni kwamba hapo jana Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa Young Africans alikuwa na plani ya mechi ya Kaizer Chiefs na Young Africans, mechi ile ya Toyota Cup iangaliwe ama itazamwe pale makao makuu ya klabu, kufungwe big screen na wananchi wapate burudani wakati wakiendelea kununua jezi mpya za klabu hiyo. Lakini inatajwa plani yake iligonga mwamba ama ilikwama baada tu ya Haji Manara kuwasili makao makuu ya klabu. Na hii utakuwa shahidi kwa sababu kunazo picha ambazo zilizagaa mitandaoni zikionyesha unyonge wa Ali Kamwe baada ya Haji Manara kuwasili katika makao makuu ya klabu. Inatajwa plani hii ilikwama kwa sababu Haji Manara alikuwa na jambo lake, yani na dua na wazee wa Young Africans pale makao makuu, na hivyo plani ya Ali Kamwe haikufanikiwa kwa sababu pia Ali Kamwe naye pia alitarajia jambo la Manara pengine lifanyike nje ya eneo lile ambalo yeye alikuwa anataka kufunga big screen kwa ajili ya mashabiki kutazama mchezo, lakini Manara alikwenda kukita kambi hapo na wazee na kufanya dua katika eneo hilo. Ali Kamwe aliamua kuondoka kwa hasira na kwenda kuangalia mechi hiyo ya Kaizer Chiefs dhidi ya Young Africans kwenye kibanda umiza cha Ujugu maeneo ya Buza pamoja na baadhi ya mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hata hivyo, kwa maamuzi ya Ali Kamwe kwenda kuamua kuangalia mechi huko yalimuumiza kwa sababu tayari alikuwa na plan, lakini pia inatajwa kwamba yeye alikuwa tayari anayo mipango ameshaipanga ambayo Manara alikuwa haifahamu ama hahusiki nayo. So jambo hili yeye lilimshtua kwa sababu amekuja akiwa anajua kabisa kwamba yupo mtu ambaye anafanya kazi hapo, lakini hakutaka kujua ratiba ambayo iko kwa wakati ule. Yeye alikuja na ratiba yake na akaamua kuisimamia, jambo ambalo linatajwa ya kwamba lilimuumiza Ali Kamwe na akaamua kuchukua maamuzi yake kufikia usiku, kwa sababu naelezo takati alimueleza Haji Manara juu ya tukio kama hilo, wao wakawa wanasintofahamu ama kutokuelewana, jambo ambalo Ali Kamwe alimueleza president ambaye yuko Afrika Kusini kwamba mimi naomba niachie kikiti, basi mwenye kiti chake akalie. Yeye kweli ni brother kwangu, ni mkubwa kwangu, nakubali na naona ni shida kung'ang'ania kiti kimoja watu wawili, basi wacha nimwachie ili nione pengine nini kitajiri huko mbeleni, kama vipi naweza kupewa madaraka mengine, lakini sio kuongoza ili jopo la wanahabari, kwa sababu naona litaniwia vigumu kutokana na aina ya watu pia ambao nitatakiwa niwaongoze, pengine hatutakwenda katika mrengo mmoja. Naambiwa katika hili rais wa klabu Engineer Hersi Said alimwambia Ali Kamwe atulie, liko tamko ambalo atatoa. Na Ali Kamwe baada ya hasira akaamua kwenda kufuta hata kwenye wasifu wake wa Instagram kwamba yeye ni media and communication manager wa Young Africans, akafuta kabisa, akabaki tu kama kocha ambaye ana leseni ya ukocha akiwa ameandika hivyo. Lakini baada ya hapo sasa, hii leo asubuhi mambo yakawa vice versa. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akatangaza mbele ya umma na kwa waandishi wa habari ya kwamba amemrejesha kwenye nafasi yake Ali Shaban Kamwe kuwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, means bado anaendelea kuwa top kwenye kiti. Lakini hata hivyo, hii leo wakati wa press ambayo wananchi wameifanya wakati wakizindua sasa hamasa kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, basi tumeshuhudia Haji Manara akikiri ya kwamba Ali Kamwe ndo afisa habari na ni meneja wa kitengo cha habari. Amekubali yote 9-10, kakubali yaishe, japo bado inaonekana wawili hawa wana sintofahamu, kwa sababu ufanywaji wa press ya leo umeonekana kila mmoja yuko upande wake hasa, yani kila mmoja ana ubinafsi wake, hakuna ambaye anamchangamkia mwenzake, hakuna ambaye anamtazama mwenzie vizuri, kila mmoja anaongelea kwa upande wake, wakionekana bado kuna umimi ndani yangu, lakini bado kuna jazba, licha ya kwamba walikuwa mbele ya vyombo vya habari. Sasa mpaka sasa nimeshuhudia Haji Manara akimtaja Ali Kamwe kama afisa habari wa klabu ya Young Africans na meneja wa kitengo hicho cha habari, lakini Ali Kamwe ameshindwa kumtaja ama kumtaja katika cheo chake Haji Manara, akisema tu Bwana Manara karibu uzungumze na wananchi. Sasa Manara ina maana mpaka sasa hana wadhifa wowote, ni kitengo gani ambacho anakifanyia kazi ndani ya Young Africans? Limebaki swali pia ambalo pengine linaelea, na pengine kwamba Manara pengine hana kitengo ndani ya Young Africans ama wadhifa wake bado haujulikani ama inakuwaje. Tunaendelea kufahamu hili na tunaendelea kuchunguza tufahamu ni kitengo kipi haswa ambacho Haji Manara anakitumikia ndani ya klabu ya Young Africans ili kuondoa sintofahamu ama vuta ni kuvute ambayo imekuwa ikionekana. Basi katika ile ambalo pia umelitazama, naamini pia na wewe umeshuhudia press ya leo, utaona vile ambavyo wamefanya. Bado kumeonekana hakuna combination nzuri kati ya Haji Manara na Ali Kamwe, ambao hata hivyo awali nafahamu tu kwamba kila mmoja alishazungumza kwenye media kwamba kila mmoja ana bifu na mwenzie, kila mmoja azungumzi na mwenzie. Kwa hiyo pengine bifu linaweza likaendelea ama itakuwaje, lakini Ali Kamwe ameonekana ni mtu ambaye hana furaha, hana amani, amekosa hamasa ambayo watu walimzoea nao tangu adhabu ya Manara imalizike. Kwa hiyo pengine amekosa uhuru wa kufanya kazi tofauti na Manara alivyokuwa kifungoni. Ama hii inapokelewaje ama inatazamiwaje? Tutaweza pia kulifuatilia hili, na wewe pia utueleze mtazamo wako kwa kile ambacho unakitazama ukitazama nyuso za viongozi hawa Young Africans. Ali Kamwe akifanya kazi wakati huu baada ya kurejea kwa Haji Manara, lakini pia Haji Manara baada ya kuungana tena na Ali Kamwe baada ya kifungo chake kumalizika. Unatazamaje utendaji wao wa kazi? Usisite kutuandikia maoni yako hapa, tutayatazama na kuyazingatia. Endelea kuwa nasi, lakini pia tumekutajia sababu ambayo ilipelekea basi Ali Kamwe kujiuzulu hapo jana ni hiyo, wakati ameshapanga mipango yake ya kufunga big screen pale Jangwani kuonyesha mchezo wa Young Africans na Kaizer Chiefs. Manara akaja na dua na wazee pale mitaa ya Twiga na Jangwani, jambo ambalo liliharibu mpango mzima wa Ali Kamwe, na hata alipohitaji kumweleza Manara juu ya hili, basi alishindwa kusikilizwa licha ya kwamba yeye ndiye meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Young Africans. So Ali Kamwe amerejeshwa kwenye nafasi. Manara kitengo chake ni kipi? Pengine tuandikie hapa kama unafahamu, lakini wakati huo tuambie pia utendaji wao wa hawa wawili wakiwa kwenye nafasi moja unautazama vipi? Maoni yako tutayatazama hapa. Endelea kuwa nasi, ni JAhctive TV, bila kutufuatilia katika taarifa mbalimbali, maana sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.